Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, bado tunaendelea na ziara yetu kama Huduma ya Ukombozi TV kuhakikisha kwamba tunawafikishia habari njema wa Tanzania na wana wakazi wa maeneo mbalimbali, na tumefunga safari kutokea Arusha mpaka hapa mkoani Manyara katika mji mdogo wa Mererani juu ya kufikisha taarifa na habari njema juu ya Huduma ya Ukombozi chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akyoo. Nakumbuka tarehe 15 kutakuwa na kongamano kubwa sana pale Kitefu, kongamano Operation Komboa Familia, na safari hii ni Operation Kusaka Wachawi na kumaliza wachawi wote katika eneo lile na maeneo mengine. Tumefika katika mji mdogo wa Mererani, hapa tunakutana na mama. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jennifer Benedict Thomas.
Jenifa, umeshawahi kufika Huduma ya Ukombozi?
Ndiyo, nilishawahi kufika.
Hebu mweleze mtazamaji tu ama tueleze moja kati ya shuhuda ambayo unayo pindi ulipofika katika Huduma ya Ukombozi, umetendewa nini hasa?
Kwa kweli Mungu ni mwaminifu.
Ndio.
Nilifika pale, kuna watoto ambao nilikuwa nao magumu sana, lakini nilipofika pale Mungu alinifungua, naendelea vizuri.
Ndio. Ndio.
Na pia kuna ushuhuda wa baba mmoja ambaye alitokea Nambala.
Naam.
Yule baba akaja, alikuwa anaumwa TB.
Ndio.
Alipofika pale mtumishi alimuona na akaitwa madhabahuni akaombewa. Yule baba alitapika nyama pale pale. Kwa kweli ule ushuhuda pia uliniinua
Ulikuinua sana.
sana.
Na umekuwa ukitoka huku Manyara Mererani kuelekea katika Huduma ya Ukombozi mara kwa mara. Sasa kesho kutwa tarehe 15 kutakuwa na kongamano pale Kitefu ambapo ni kongamano Operation Komboa Familia. Unatamani katika kongamano hilo ufunguliwe katika eneo gani hasa ndani ya siku tatu hizo?
Ndani ya siku tatu hizo natamani nifunguliwe kiafya, natamani mume wangu aponywe kifua kinachomsumbua, natamani familia ifunguliwe.
Ndio.
Ndio.
Hebu upata nafasi ya kualika wakina mama watatu kutokea huku Mererani ambao unatamani kwamba waweze kufika katika Huduma ya Ukombozi, waweze kufika katika kongamano na waweze kufunguliwa kama maelfu wanavyofunguliwa kila siku.
Yupo mama mmoja anaitwa Mama Ima, ambaye yule mama alikuwa ni mchungaji lakini sasa hivi ni mdhaifu.
Ndio.
Namwalika kwenye ile kongamano. Naalika, kuna majirani zangu hapa, kuna Manaki, kuna wapangaji wangu hapa wapo, nawaalika wote. Na pia napenda kualika familia nzima iliyoko pale Meru, akiwemo mama yangu Mama Sawe yuko pale Simisi, kuna wadogo zangu wako pale, kuna Baraka, kuna Rozi, kuna Eliamani, kuna na kakaangu Baba Bilo.
Ndio. Ndio.
Nawaalika wote kwenye ile kongamano.
Asante sana, karibu.
Asante sana.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji tunaendelea na matangazo ya moja kwa moja na mahojiano kutokea hapa Mererani Manyara, ambako tunafikisha habari njema juu ya Huduma ya Ukombozi. Kumbuka siku za ibada ni Jumanne, Alhamisi ni siku ya kuonana na nabii na Jumamosi pia ni siku ya ibada kuanzia saa 4 asubuhi na kuendelea. Kumbuka tarehe 15 ni kongamano kubwa kabisa, ni wiki ijayo tu, siku ya Jumatano tunakutana pale Kitefu katika uwanja wa CCM. Mwambie na mwenzako Kitefu tumefika. Imekaa sawa. Tunaendelea mtazamaji na mahojiano kutokea hapa Mererani, mji mdogo kutokea Manyara, na kubwa zaidi ni kuelekea katika kongamano la Kitefu, lakini zaidi ni kuendelea kueneza injili ya Huduma ya Ukombozi chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akyoo. Tumekutana hapa na dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani, kutokea wapi, kwa mtazamaji anayekutazama?
Naitwa Doisi Ali Awazi. Natokea Mererani.
Unatokea Mererani. Ulishawahi kufika Huduma ya Ukombozi Dorisi?
Ndiyo.
Mara kadha wa kadha umeshawahi kufika Huduma ya Ukombozi na sasa huko huko Mererani. Pengine sasa kuna kongamano kubwa kabisa la Operation Komboa Familia. Unatamani katika siku tatu hizo pale Kitefu ufunguliwe katika eneo gani? Hebu upate nafasi ya kuwakaribisha marafiki zako kutokea huko Mererani ambao pia unatamani na wao wafunguliwe kama utakavyofunguliwa katika kongamano hilo kubwa kabisa la pale Kitefu. Wataje kwa majina marafiki watatu ambao unatamani waweze kuhudhuria, kama wengine wanatokea huko Kitefu, wengine wanatokea huku, wakafunguliwe.
Namkaribisha mume wangu kipenzi
Anaitwa nani mume wako?
Ali. Namkaribisha Amina. Namkaribisha Fatuma.
Wote unatamani kwamba wafike katika kongamano hilo.
Ndiyo.
Asanteni sana na karibuni pia ufikisha taarifa hizi kwa majirani, ndugu, kwamba kutakuwa na kongamano kubwa pale Kitefu Arusha kwa ajili ya kukomboa familia.
Asante.
Asante.